Kilifanyika kilifanyika.
I'm not here to narrate what happened.
Siko hapa kuelezea kila kitu.
But I want to narrate what I went through after what happened happened.
Lakini nataka kuelezea nilichopitia baada ya kile kilifanyika.
We fought spiritual war.
Tulipigana vita vya kiroho.
Fires everywhere.
Mioto kila mahali.
The magazine guys were taking photos and they were not capturing images.
Wenye magazeti wakapiga mapicha lakini hazikuwa zinajitokeza.
Because there was a physical spiritual war between me and her.
Kwa sababu kulikuwa na vita ya kimwili na kiroho kati yangu nao.
I'm not talking of a dream, it happened.
Siongelelei ndoto, ni kitu kilifanyika.
My first beer,
Ndevu yangu ya kwanza.
my first beer, It was that woman who shaved.
Ndevu yangu ya kwanza. Ni yule mwanamke aliyeikata.
I was in a blue t-shirt,
Nilikuwa nimevaa t-shirt ya samawati.
A school uniform.
Ilikuwa ni sare ya shule.
Pumwani Secondary School uniform.
Shule ya Pumwani.
Light blue in color.
Ilikuwa samawati hivi.
He removed one button.
Akaondoa kifungo kimoja.
He stood.
Akasimama.
His waist
Kiuno chake Kikagusa kiuno changu.
touched my waist. She was the first woman her waist to touch my waist.
Alikuwa mwanamke wa kwanza kiuno chake kuguzana na changu.
And she told me, in a crowd of people,
Na akaniambia, mahali watu wamejaa,
she's taking me to Nakuru.
Ananipeleka Nakuru.
She has 8 letters of the government.
Ana barua 8 za
She will do me whatever she wants.
Atafanya kile anataka.
And I have nowhere to take her.
Na sina mahali nitampeleka.
That's when I realized I was in danger.
Hapo ndipo niligundua niko kwa shida.
I stood.
Nikasimama.
I was in a red garment.
Nilikuwa nimevaa vazi nyekundu.
Kanzu.
Kanzu nyekundu.
A red one.
Ilikuwa nyekundu.
Photos are there with me with that guy. With that.
Picha ziko kwa.
And I stood some 3 feet back.
Na nikakanyaga miguu mitatu nyuma.
After I had been tortured for 8 good hours.
Baada ya kuteswa kwa masaa 8.
With his security team.
Na watu wake wa ulinzi.
Aha.
Jamani.
I looked at her.
Nikamtazama.
And I told her, before you take me to Nakuru,
Nikamwambia, kabla unipeleke Nakuru, Vitu viwili vitafanyika.
2 things will happen here. These people will kill me because they will beat me.
Hao watu wataniua kwa sababu ya kunipiga.
But you will be the first one to step in mortuary before I join you.
Lakini utakuwa wa kwanza kukanyaga kwenye mochwari.
You'll be the first one to step in mortuary before I step there.
Utakuwa wa kwanza kukanyaga kwenye mochwari.
And let me show you what I can do.
Wacha nikuonyeshe kile naweza fanya.
She had come with a new car.
Alikuwa amekuja na gari jipya sana.
When I just did my hand like this,
Nilipofanya tu mkono wangu namna hii,
the car got on fire.
Gari ikashika moto.
When I made steps back,
Nikakanyaga hatua nyuma,
she cried in pain.
Akalia kwa uchungu sana.
And she told me, Lucas, because Mary Akatsa's spiritual father is my spiritual father.
Akaniambia, Lucas, Kwa sababu Baba yake huyo mwanamke kwa kiroho ni baba yangu wa kiroho.
I'm the last born. The man who mentored her was the very man who mentored me.
Mwanaume ambaye alimfunza ni yule aliyenifunza.
The servant of God who mentored them was the very servant of God who mentored me.
Yule mtumishi wa Mungu aliyewafunza mambo ya kiroho ni yeye aliyenifunza mimi.
I am the last born.
Mimi ni kama kitinda mimba.
Among all his spiritual sons, I was the last born.
Kati ya watoto wa yule mzee, mimi ni kitinda mimba.
And even when I went, he knew because I left from his home.
Hata nilipoenda kwa yule mwanamke alijua, manake nilitoka kwenye huyu mzee.
I left from the home of our mentor in Maragoli, Mazu.
Nilikuwa nimetokea kwa boma la yule mzee mtumishi wa Mungu.
In Maragoli, a place called Mazu.
Kule Maragoli, Mahali panaitwa Mazu.
So he knew I was going to Kawangware because of something.
Kwa hivyo yule mzee alijua ninaenda Kawangware kwa sababu ya kitu fulani.
Because even God had told him that he had sent me there.
Kwa sababu hata Mungu alikuwa amemwambia amenituma kule.
So this woman cried in pain.
Kwa hivyo huyu mwanamke akalia kwa uchungu.
And she told me, I know what has brought you here.
Na akaniambia, Ninajua kile kimekuleta hapa.
It is the key.
Ni kifunguo.
I will give you.
Nitakupa.
Because even when God sent me there, he didn't tell me what I was going to pick.
Kwa sababu wakati hata Mungu ananituma pale hakuniambia ni nini nilienda kuchukua.
God just told me, go and I will tell you what to do.
Mungu aliniambia tu niende na ataniambia kile nitafanya.
How I got the keys is a story for another day.
Nilipopata kile kifunguo ni hadithi ya siku nyingine.
But there are things that Mary had done to me before that.
Lakini kuna vitu huyu mwanamke alivifanya kwangu kabla ya kando na kukata ndevu yangu
Apart from shaving my beard and cutting my button,
na kukata kifunguo cha nguo yangu,
Mary removed her own panty
yule mwanamke alitoa suruali yake ya ndani
and slapped me with it 7 times.
na akanizaba nayo mara 7.
Our God is a curse dealer.
Mungu wetu ni anashughulikia laana.
She removed her panty.
Akaondoa suruali yake ya ndani.
I'm telling you.